Hii ni Mtoro TV.
A'udhu billahi sami'in alim minash shaitani rrajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil izzati salam. Almu'minu almuhaiminu alallam. Dhu rahmatil a'la al-i'azutam. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwan zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu alipomsifia akisema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan zangu, ama anwani ya kipindi chetu leo hii inaitwa amradhu jihazi lhadhimi, maradhi ya mmeng'enyo wa chakula, ambao leo tunakusudia vidonda tumbo, tatizo la vidonda tumbo au mdudu tumbo. Embu haya tunayozungumza yanapatikana, tunarejea kwa wanawazuoni hawa wa tiba hizi za sunna ambao walioweza kuelezea kwa undani zaidi, na sisi tunapata kujifunza kwao na kuchukua material kwao kwa namna gani wao walivyoweza kuwatibia wenzao waliotangulia, na sisi tutaweza kuwatibia wenzetu wa sasa. Rejea katika kitabu kinachoitwa Al-Amrad Tanasilia wal Mashakil Jinsiya, Dr. Taha Hassan, utakuta namna anavyoelezea katika mambo haya yanayopelekea tatizo hilo la vidonda tumbo. Kwanza anasema jurthuma, taarifi jurthumatul maida. Kwanza tutambue huyu mdudu wa tumbo nini anachokisababisha, nini anachokileta katika afya na mwili wa mwanadamu. Anasema hii ya bakteria huruzunia shakli, anasema huyu ni mdudu huruzuna, shekli lake, umbile lake huyu mdudu ana shekli la huruzuna, na hili ni moja la majina yanayotumika kuwaita wale wadudu tumbo wanaosababisha vidonda tumbo, na jina lingine tutakuja kulitaja hapo baadaye, lakini tunaanza na jina la kwanza. Mdudu huyu anayesababisha vidonda tumbo anaitwa huruzuniya, huruzuna, ambaye huyu mdudu taish watatakathar fi gudrani almubtinati almaida. Huyu mdudu kwanza yeye anaishi katika judrani almaida, katika kuta zile za utumbo kwa ndani, zile kuta za utumbo kwa ndani, na huko ndiko anakoishi tena katika tumbo za ndani kabisa zilizojificha. Waya almusabab almaida min alamrad fi almaidati bima fi dhalika alqarha. Anasema na huyu mdudu huruzuna, huruzunia au huruzona ndiye ambaye anayesababisha vidonda tumbo katika utumbo wa tumbo la mwanadamu. Ndiye mdudu anayesababisha vidonda tumbo katika utumbo wa tumbo la mwanadamu. Kwa nini? Haithu anna wujudi aljurthumat ahadu musabbab alqarha, walaysa alaksi, kwa sababu mdudu huyu tumbo huruzuna ndiye ambaye anasababisha vidonda tumbo na si vinginevyo katika hali ya namna hiyo, na ndiye ambaye pia anaweza akawa ni sababu al-adawi, sababu ya maambukizi kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine, pia inawezekana ikafanyika katika hali ya namna hiyo.
Na wapo wengi hulalamikia kuhusiana na vidonda tumbo, wanasema kwamba vidonda tumbo havina dawa, vidonda tumbo havitibiki, mtu kishatumia vidonda tumbo unapona tu labda wiki. Wapo wengine wanasema kwamba ndani ya wiki moja tu unakaa vizuri, baada ya wiki moja vidonda tumbo tena vinarudi. Na wapo wengine wanasema mimi nilitumiaga dawa lakini kataa mwezi mmoja tu, baada ya mwezi mmoja vikarudi tena. Kwa hiyo katika hali za namna hiyo, sili maharage, sili sijui vitu gani. Jamani, vidonda tumbo vinatibika. Shida ni kwamba iko hivi, labda niseme kwa upande wetu sisi sasa matabibu, wapo baadhi wanatibia vidonda tumbo badala ya kumtibu mdudu tumbo. Wanatibia vidonda tumbo badala ya kumtibia mdudu tumbo ambaye tumemsema anaitwa huruzuna. Wanashindwa hivyo au hawajafikiria huko. Sasa vidonda tumbo ni athari. Vidonda tumbo ni athari. Je, aliyeleta athari ile ni nani? Ni mdudu ndiye msababishaji. Anasema likulli sababi laha musababati, wenyewe wanasema hivyo, likulli sabab laha musababati, kila sababu inayo kisababishi. Kama vidonda tumbo ndio kisababishwa, msababishaji ni nani? Manake ni mdudu. Sasa wengi tunaenda kutibia kilichosababishwa, yani athari, tuseme athari iliyotokea baada ya tatizo, baada ya kitu fulani kuwepo, ile athari inaenda kutibika. Kisha kile kinacholeta athari kinaachwa. Ni sawasawa na ukakata matawi ya mti halafu ukaacha kile kigogo cha mti chenyewe, kwa kutarajia kwamba ukishakata yale matawi basi na hiki kigogo umekomesha kwamba hakitoota tena. Si kweli, si kweli. Lakini ukikata hiki kigogo, maana yake hata yale matawi hayatokuwepo tena. Sasa basi sisi kama sisi, hasa mimi Sheikh Khamis Suleiman na nyumba ya tiba na dua kwa ujumla wake, tumekuandalia dawa yetu hii hapa madhubuti kabisa, inaitwa vidonda tumbo. Hii inaenda kuanza kutibia, kumuua mdudu mwenyewe ambaye ndiyo muathiri, ni mwenye kuleta athari ya vidonda tumbo. Yaani kabla sija kutibia kidonda tumbo, kwanza na kutibia mdudu tumbo. Kabla sija kutibia vidonda tumbo, na kutibia kwanza mdudu tumbo, tumteketeze yeye na kizazi chake. Kisha baada ya kumteketeza ndio tujue sasa vidonda tumbo tunavitibiaje. Nitakupa maarifa yake, na ni hii hii kwa vidonda tumbo ni hii na mdudu tumbo ni hii, kasoro tu matumizi yake tutaenda kuyatumiaje kwa utukufu wake Subhanahu wa Ta'ala. Ni maarifa tu. Hata kule kwenye Biblia kuna usemi, kuna mstari unasema, anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Unajua maarifa ni kitu kikubwa sana. Ndio maana kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Sema Mwenyezi Mungu nizidishie elimu na unizidishie ufahamu pia, kwa sababu elimu na ufahamu ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukawa na elimu lakini ufahamu huna. Unaweza ukawa na ufahamu lakini elimu huna. Kwa hiyo vitu viwili hivi viwili vikikutana kwa pamoja, wewe unakuwa ni genius. Kwa hiyo iko katika hali za namna hiyo. Sasa mimi nimesema mdudu huyu anaitwa Hurzun, tunaweza kumuondosha, lakini ana jina lingine, anaitwa bacteria. Kwanza ni bakteria al-huruzunia, lakini pia anaitwa Helicobacter pylori. Kwa Kiingereza anaitwa Helicobacter pylori, kwa Kiarabu anaitwa Helicobacter pylori. Ya salam. Ndio huyo huyo wa jina hilo hilo Helicobacter pylori au Helicobacter pylori na Huruzun au Horzona. Katika hali ya namna hiyo, huyu mdudu ndio tunaenda kumwangamiza. Sasa dalili, utajitambuaje kwamba una tatizo la vidonda tumbo? Sikilize hii. Moja, ghathiani au kai, kichefuchefu au kutapika. Mtu mwenye vidonda tumbo ana dalili ya kichefuchefu au kutapika. Na pia hizi dalili tunazisema si kwamba ni lazima zote zitokelezee, bali edha ni zote au kichache katika hizi au moja katika hizi. Ni moja ya kukujulisha ni hatari ya kidonda tumbo au dalili ya Helicobacter pylori au huruzuna, mdudu huruzuna. Inatakiwa uende ukamtibie mdudu huyo na utibie vidonda tumbo, na baada ya hapo kwako wasalam mambo ya vidonda tumbo na mdudu huyo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Dalili nyingine ya mtu mwenye vidonda tumbo tunasema intifakh, kuhisi kama umevembewa. Kuwa unahisi umevembewa ni dalili mojawapo ya kutambulisha una vidonda tumbo. Lakini alam fil batni, maumivu ya tumbo, kwa maumivu ya tumbo na watu wa vidonda tumbo ndio walivyo na tumbo tumbo tumbo, tatizo ni ana vidonda tumbo yule pale, vidonda tumbo, tatizo nini? Alikula maharage yule, ndio maana vidonda tumbo tiba ipo, wallahi tallahi nakwambia dawa ipo. Acheni zile dhana za kusema asema nilishatumia dawa nyingi sana, sasa hiyo itanisaidia. Hii nakueleza kabisa, hii ni mujarabu, yani juriba mirara wa saha, imefanyiwa kwa kiwango kikubwa sana kuhudumia watu na ikaonyesha matibabu yake yalivyokuwa mazuri. Niambie popote pale ulipo nikufikishie, wallahi utanikumbuka na kuja kunishukuru kwa mara nyingine. Na hii ninakuletea si tu hii peke yake, bali na wenza wake, kwa maana ya dozi kamili yake itakupata hii na kwenda kurudisha afya yako na kila ulichokatazwa kula. Sasa mimi Sheikh Hamis Suleiman nitakwambia kula, halafu uje unisute hapo baadaye kwamba uliongopa katika hali ya namna hiyo. Lakini mtu mwenye dalili, mwenye vidonda tumbo ana dalili nyingine, tunasema harqatu fil maida, tumbo kuwaka moto, anahisi kama tumbo linawaka moto. Hiyo ni dalili ya mtu wa vidonda tumbo. Lakini dalili nyingine ya mtu mwenye vidonda tumbo, naqsi shehia, ana tatizo la kukosa hamu ya kula. Hii ni dalili mojawapo ya kumjua mtu mwenye vidonda tumbo. Nawe jichunguze, kama una dalili hiyo, wahi mapema, niambie nikupatie dawa bithamani bakhsi, yani thamani ndogo kabisa ambayo utaenda kutumia. Lakini sasa pia kuna mata tazur tajibu ru'yati tabibi, ni muda gani sasa unatakiwa uje kwa Sheikh Hamisi Suleimani? Mimi hapa na nyumba ya tiba na dua kwa ujumla wake, yani kukitokea nini na nini, sasa inua mguu wako sasa, sema Sheikh, na mimi nahitaji hiyo dawa. Alamu shadidi fil batni wa mustamir, kuwa na maumivu makali sana ya tumbo, tena maumivu yenyewe endelevu. Fanya haraka sana kuja kuipata hii dawa sasa. Ni muda muafaka, ni muda wa kuja kuonana na mtabibu. Lakini mata tajibu ru'yati tabibi, ni muda gani unatakiwa uje umuone tabibu wako Sheikh Hamis Suleimani ndani ya nyumba ya tiba na dua itakapotokelezea hiki kitu kwako? Tunasema dhuhuru dami fil qai, itakapotokelezea unatapika damu, yani unatapika matapishi ya kawaida tu, labda nini umesikia tu ukienda kutapika. Sasa kitendo cha kutapika tayari na damu ikiwa imechanganyika, muda huo simama, njoo ipate hii dawa, niko tayari kukusaidia. Ni muda muafaka sasa, ni muda ambao sasa ikizidi zaidi ya hapo ukalepeza ni hatari, ni dangerous, danger zone. Lakini mata tajibu ru'yati tabib, ni muda gani unatakiwa umuone daktari, mtabibu Sheikh Hamis Suleiman na nyumba ya tiba na dua kwa ujumla wake? Ni tunasema fuqdani alwazni ghairi almubarraz, yani kuona unaanza kupungukiwa kilo zako katika hali ya namna hiyo. Lakini pia kubadilika kwa rangi yako ikawa tofauti. Jitahidi uweze kufika ndani ya nyumba ya tiba na dua niweze kukusaidia. Haya nayasema kwa mahaba na mapenzi makubwa, kwa kujua watu wanaosumbuliwa na vidonda tumbo wanaweza kutibika vyema. Njoo kwetu tutakutibia kwa idhini yake tabaraka wa taala. Mimi napatikana Dar es Salaam, na kwa wale waliopo Dar es Salaam pia Tutaweza kuwapatia kwa rahisi kwa sababu miundombinu ya mji ni iko vizuri. Leo leo unaweza ukaipata pia. Lakini kwa wale ambao walioko nje ya Dar es Salaam, manake mikoani, basi unaweza ukanipa oda yako na nikakufikishia huko ulipo, kwa sababu Tanzania yetu sasa imekuwa kama kijiji. La sivyo pia hata wale walioko nchi za nje, wallahi naweza kukufikishia. Mimi tu ninachokisubiri kwako ni ile oda yako. Naambie tu Sheikh Khamis Suleimani, sasa na mimi kwa kweli hilo ulilolieleza nami ninalo. Tuinue mikono kwa pamoja, wewe utumie dawa na mimi ni kuombe dua, Mwenyezi Mungu akufanyikishie, akuondoshee maradhi haya yanayowatesa watu wengi. Inshallah, mimi kwa siku ya leo nitaishie hapa na kwa anwani yangu hiyo, lakini tukutane katika vipindi vingine, taenda kukuletea mambo, kuachimbua mambo mengine mazito yanayosumbua watu na nini suluhisho lake, nitakufikishieni hapo. Inshallah ni kuaga kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.